Shwari.
Aisee mwanangu, nilikuwa na swali moja. Wanasema kwamba mwanaume akipata pesa huwa anajihisi kwamba anahitaji wanawake zaidi, lakini mwanamke akipata pesa huwa anajihisi kwamba hahitaji tena mwanaume. Kwako wewe unaonaje?
Kwangu mimi naona mimi kama mimi nikipata pesa, cha kwanza siwezi nikahitaji wanawake wengi. Cha kwanza nitaanza kwanza kusaidia familia yangu.
Unahisi kwa sababu gani? Unahisi kwa sababu gani unahitaji wanawake wengi?
Kwa sababu nitahitaji wanawake wengi ndio, lakini baadaye wale wanawake hawatanisaidia chochote, kwa sababu nitazidi kuwa na wanawake wengi, baadaye hao ndo watakuja kunifilisi. Unaona? Ni heri kama nikisaidia ndugu, nikimsaidia mamangu au shangazi au mjomba, na ndugu wengi maskini, umeona, sio kwamba wote tajiri. Umeona, nikimsaidia mamangu, mjomba, shangazi, umeona, hawa hao hata kama baadaye nikija kufilisika, nikija kuishiwa, baadaye hao ndo watanisaidia. Umeona? Sio kwa sababu kwamba ukipata hela uwe na wanawake wengi, wanawake wengi hao baadaye ukiishiwa utakuja kuwaona, utabaki tu wewe kama wewe.
Sawa sawa. Je, ni ushauri gani ambao unaotoa wale ambao wanapata pesa pap, wakishapata pesa pap za ghafla, unajikuta kwamba anakuwa anamiliki wanawake wengi nje ya ndoa, wapi, unaona? Kwa kweli unawashauri nini?
Mimi nashauri tu wakipata pesa wasio wanakimbilia wanawake, kwa sababu wale wanawake ni vitu vya kupita tu, ni kitu kinapita. Kama ukiona hela zako nyingi, umeona, una ndugu wengi tu, sio kwamba wewe kama una hela na ndugu zako wote wana hela. Kuna wengine maskini, unaenda unawasaidia, baadaye na wewe hata ikitokea nini, kwa sababu maisha yanabadilikaga. Baadaye na wewe ukipata hitilafu nini, ukafilisika kidogo, ndugu yako uliyemsaidia anaweza kama amepata, atakusaidia na wewe, umeona. Kwa hiyo mpige tafu ndugu yako, kama wewe hela unaona hela haziwezi nini, msaidie ndugu yako tu, baadaye na wewe utakuja kusaidiwa, umeona.